بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Akhi almu'min, ndugu yangu mu'min, lau qila lak, lau kwa mfano utakuja kuambiwa anna dhaifan kariman indahu min almali alkathir, kwamba kuna mgeni ambaye ni mkarimu na yupo na mali nyingi, wal khairi alwafir, na yupo na kheri ambazo ni nyingi, sayazuruka fi baitika ba'da usbu'in, atakutembelea kwako wewe nyumbani baada ya wiki moja, wa ma'ahu min alhadaya wal khairi laka wa li ahlika jamia, na yupo na zawadi mbalimbali na yupo na mambo ya kheri mbalimbali kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya familia yako katika nyumba yako. Bal hatta lijiranika wa ahli madinatik, bali vile vile yuko na zawadi na kheri nyingi za jirani yako na kwa ajili ya watu wa mji wako. Fakaifa yakunu isti'daduka ant, vipi yatakuwa maandalizi yako wewe kwa ajili ya kumpokea mgeni huyo? Wa ahlu baitik, na vipi yatakuwa maandalizi ya watu wa nyumbani kwako? Lihadha dhaif, kwa ajili ya mgeni huyu ambaye kwamba anayekuja. Wa kaifa sayakunu tandhifu albaiti wa tarbibuhu, Na vipi utakuwa usafi wa nyumbani kwako, na vipi yatakuwa mapokezi na makaribisho ya watu wa nyumbani kwako kwa ajili ya mgeni huyo. Wama hiya anwa'u dhiyafati allati satukaddimunaha lahu, na ni aina gani ya ugeni ambao kwamba mutaweza kuuandaa kwa ajili ya kumpokea yule ambaye kwamba anayekuja. Wa kaifa hiya saadatu, na ni furaha ya aina gani. Walwujuhu albasimatu, na nyuso ambazo zilizojaa bashasha pamoja na tabasamu. Allati satakunu fi istiqbalihi, ambazo zitakuwa katika kumpokea mgeni wa aina hiyo. Walana akhbiruni an dhaifin, na sasa hivi naomba munipe habari kutokamana na mgeni. Arsalahu Allahu ila ibadihi almu'minin, ambaye amemtuma Mwenyezi Mungu kwa waja wake ambao ni waumini. Fihi falahu ddini wad-dunya, ndani ya mgeni huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna kufaulu katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Wa fihi alfawzu bilmaratibi alulya, na ndani ya mgeni huyo anayekuja, ndani yake itakuwa kuna kufuzu na kufaulu kwa daraja za hali ya juu. Yati wa mahu ahsanul busharat, anakuja mgeni huyo akiwa pamoja na bishara mbalimbali zilizokuwa nzuri. Wayadkhulu wa mahu afdalul hasanat, na anakuja mgeni huyo akiwa na mambo yaliyokuwa bora zaidi na mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha kana awwalu lailatin min ramadhana, pindi unapokuwa usiku wa kwanza wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidati shayatin, wale mashaitani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwaweka kwenye vizuizi, anakwenda kuwaweka kwenye korokoro. Wa maradatul jinni, na wale ambao ni majini wakubwa wenye kuangaisha watu, pia Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwaweka kwenye kizuizi. Lengo ni nini? Lengo ni hili, ni kwa sababu mimi na wewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tusiweze kupata kitu cha aina chochote ambacho kitaweza kutuangaisha mpaka tukashindwa kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu shaitani siku zote huwa anamuangaisha huyu mwanadamu. Lakini katika mwezi wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani huyu anakwenda kumfunga, anakwenda kumuweka kwenye kizuizi, lengo ili upate nafasi ya kuyachuma na kuyafanya yale mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ghulikat abwabu nar, na inafungwa milango ya moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Falam yuftaha minha babun, haufunguliwi mlango wowote kutokamana na milango hiyo ya moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wafutihat abwabu aljanna, na inafunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, na wala haufungwi mlango wowote, mlango wa pepo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayunadi munadin, na hapo ananadi mwenye kunadi, ataita mwenye kuita, akisema maneno gani? Ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambaye kwamba una pupa ya kufanya mambo ya kheri, una hamu ya kufanya mambo ya kheri, mwezi wa kheri umeingia, pambana, fanya bidii, fanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Wa ya baghi shari aqsir, na ewe ambaye kwamba mwenye pupa ya kufanya mambo maovu, mambo machafu, mambo mabaya, acha, komeka na mambo machafu kama hayo. Kwa sababu gani? Ameingia mwezi ambaye ni bora, ameingia mwezi ambaye ana utukufu.
Umeingia mwezi ambao una fadhila na mambo mazuri mbalimbali, lakini maal asafi shadid, leo inasikitisha baadhi ya watu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan hana tofauti mambo anayoyafanya na yale mambo alokuwa akiyafanya kabla ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan alikuwa anakula jaba, kabla ya Ramadhan alikuwa anakula mairungi, kabla ya Ramadhan alikuwa anavuta sigara, anavuta bangi, ni mlevi. Leo Ramadhani imeingia, bado yupo ndani ya tabia zake kama zile. Mtu anashinda na saum kutoka alfajiri ya kweli, anaingiwa na jioni wakati wa kufungua. Baada ya kufungua ndiyo anarudi katika mambo yake, anakula jaba lake, anakula miraa yake, anavuta sigara yake. Wallahi, haya ni masikitiko makubwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hajui thamani ya huyu mgeni ambaye aliyetuingilia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mgeni huyu anapoingia anawashajiisha na kuwatia moyo wale ambao wenye pupa ya kufanya mambo mazuri, basi ndiyo mwezi wa kuyafanya mazuri, na yule ambaye mwenye pupa wa kuyafanya mabaya ayaache mabaya, kwa sababu hayo mabaya hastahiki kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, na wala Ramadhani pia ikimalizika hafai kuyafanya, aendelee na uchamungu aliotafuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walillahi utaqau minan nar, na ndani ya Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu anakwenda kuacha huru na moto wa Jahannam. Wadhalika kulla lailatin, na hilo linakuwa ni kila siku ya mwezi wa Ramadhan, huwa watu wanaachwa huru na moto. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 682. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, afwan fi sahihi at-Targhib, utaipata kwa nambari 998. Marhaban bi shahri Ramadhan, tunakukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kaifa sayakunu istiqbaluna lihadha ad-dayf ath-thamin, itakuwaje mapokezi yetu kwa kupitia huyu mgeni ambaye mwenye thamani? Idha alimna, pindi tutakapojua, anna Allaha kad akhfa fihi ajra al-amilin, ya kwamba Mwenyezi Mungu ameficha ndani yake malipo ya wale ambao wanaofanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waja'ala alfarhata fihi farhataini, na akajalia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna furaha za aina mbili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu amali bini adama yudhaafu, kila amali ambayo anayoifanya mwanadamu malipo yake huwa yanaongezwa na kuzidishwa. Alhasanatu ashru amthaliha, unapofanya jema moja malipo yake ni 10 mfano wake. Ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fil hadithi alqudusi, katika hadithi alqudusi, illa saum, isipokuwa ibada ya kufunga. Fa innahu li, hakika ibada ya kufunga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo nitamlipa yule ambaye anayefunga. Ndugu yangu katika imani, unapokwenda hija unafanya kwa ajili yako na malipo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuelezea ya kwamba yule anayekwenda hija na hija yake ikawa salama, imesalimika na mapungufu ya kila aina, kule anakotoka baada ya kufanya hija anakuwa ni kama mfano wa mtu aliyezaliwa na mama yake. Maana yake hana dhambi hata moja. Kwa hiyo kila amali ambayo unayoifanya ujira wake umeelezwa, lakini pia unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Allah jalla fi ula Anasema illa saum, isipokuwa ibada ya kufunga, fa innahu li, ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa mwenye kufunga. Limadha, ni kwa nini? Kwanza tunatakiwa tufahamu hakuna yoyote ambaye anayemjua aliyefunga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Ramadhani inapokuwa imeingia, tukakaa watu 10 tunazungumza mazungumzo mbalimbali, kisha mmoja akasema wallahi saumu ya leo ni kali sana. Je, tutaamini vipi ya kwamba huyu amefunga? Hakuna mtu ambaye anajua kama huyu amefunga. Yawezekana ulipopiga wakati wa mchana tumeswali naye salatu dhuhuri au aljumaa, ameamua kwenda kutafuta sehemu na kukaa kujipiga ugali wake na nyama ya kuchoma. Baada dhalika amejifuta mdomo vizuri, anakuja msikitini kisha anadai amefunga. Ndiye mtu wa kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar, wakati wa maghrib, Sheikh tende tende tende, kumbe huyo mtu hakufunga. Allah ndiye anayemjua nani aliyefunga. Lakini pili, unatakiwa ufahamu thamani ya kufunga. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ula pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawajaeleza ni malipo ya aina gani ambayo anayapata mfungaji. Hii ni sawasawa, mathalan aingie mtu hapa ambaye tunamjua ni mtu mzito mwenye fedha zake, ameswali pamoja na sisi, baada salati, baada ya sala hii ya Ijumaa, akaanza kugawa bahasha kwa kila mtu mmoja, kwa sababu wanadamu huwa tunapenda kitu kinachoitwa bahasha. Hata kama ndani umewekewa karatasi utakwenda jua mbele mbele. Sasa ikawa yule bwana anagawa zile bahasha hapa ndani kwa kila aliyeswali, kisha alafu akafika kwako akakwambia, shekhe wangu, ila wewe bahasha yako utakuja kuchukua kwenye gari langu. Na hali ya kuwa ana bahasha nyingine zimesalia mkononi mwake, lakini anakwambia bahasha yako naomba uifate kwenye gari langu. Wewe wakati huo unafikiria nini? Bila shaka kwenye mawazo na fikra unasema ya kwamba da, bila shaka hiyo zawadi ninayokwenda kupewa ni nono na ni tofauti na hizi ambazo watu wamepewa ndani ya msikiti. Lakini pili, utajiona wewe una thamani zaidi kuliko wale wengine waliopewa bahasha ndani ya msikiti. Sasa ikiwa hili la kilimwengu unalifikiria hivyo, una mawazo ya aina hiyo, je, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anakwambia isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi nitamlipa anayefunga, hujaweka kwenye fikra na mawazo ni malipo kiasi gani Allah atakwenda kunilipa yaumal qiyama? Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sauma, isipokuwa ibada ya kufunga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi nitamlipa mwenye kufunga. Yadau shahawatahu wa ta'amahu min ajli, muumini huyo anakiacha chakula chake, anaacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Hebu angalia pale Ramadhani, shahawa zimekuja juu baada ya kuwa umekula. Mke wako unamuona pengine hata amevaa mavazi yake hatari hatari, lakini unaambiwa hapana, Sheikh, wewe umefunga bwana, na kama umefunga shahawa zako hufai kuziendea mchana wa mwezi wa Ramadhani, unazizuia. Liajli man? Liajli Lahi jalla fi ula. Lakini kuna chakula chako kwenye friza, kwenye friji, kuna makuku pale, kuna masamaki pale, kuna ice cream mbalimbali pale, lakini unasema hapana, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mumin anaacha matamanio yake mchana wa mwezi wa Ramadhan, anaacha chakula chake kwa ajili ya Allah. Lisaimi farhatani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mfungaji ana furaha za aina mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake.
Na hii furaha naomba watu waielewe. Kuna baadhi ya watu wanaelewa makosa, japokuwa kwa kawaida inakuwa hivyo. Furaha hii mwanadamu mu'min anatakiwa afurahie kivipi? Ni baada ya kuwa ameikamilisha ile siku aliyofunga. Ni wangapi ambao wameifunga ile siku, lakini kwa wakati ule wewe wafungua, mwenzako mchana alikuwa tayari ashaondoka. Watu wanafikiria ya kufa kwamba lazima uumwe. Kuna watu wamekufa biduni maradh. Mtu amekula ameshiba, amepiga kailula yake Sheikh. Watu wanamuamsha ende akaswali salati la asr. Mtu hatingishiki, akipelekwa hospitali anaambiwa huyu amekufa tangu jisaa moja lililopita. Kwa hiyo furaha yako ni kwamba Allah jalla fi'ula amekuwezesha kuweza kuikamilisha ile siku. Lakini leo furaha ambayo kwamba tunayoiweka mbele ni furaha ya kwamba nimetoka kwenye saum, sasa naangukia kwenye kula. Kwa sababu watu wanapofunga wapo aina ngapi? Aina tatu, Sheikh. Kuna wale ambao wakiuona ule mwezi tu wa kuandama wa Ramadhani ni waumini, wanamshukuru Allah jalla fi'ula kwa kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakiwa na imani watautumia mwezi ule katika kuyatubia yale machafu na mabaya yote walioyafanya katika miezi mingine. Hawa ni watu wa aina ya kwanza. Lakini kuna watu wa aina ya pili, ni wale ambao kwamba waliozoea kula, wanaochukulia mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa vyakula mbalimbali. Na kweli ndani ya Ramadhan, shekhe wangu, huwa kuna vyakula ambavyo ni vigeni, ambavyo havipatikani katika miezi mingine, utakwenda kuvikuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Wameuchukulia huu mwezi ni mwezi ambao kwamba ni wakula, wakunywa. Ndiyo maana mtu ikifika wakati wa kufuturu anapakia ajab. Kwanza mkute wakati amekuja magharibi, ana bonge moja la chupa la juisi, shekhe. Baada dhalika ana viazi vyake, ana kaimati zake. Wengine wanakuja mpaka na chapati za maji, wenzetu wengine wanaita anjera zile, mtu anakuja nazo. Sasa swali unajiuliza, hivi vyote vinakwenda tumboni? Kisha baada dhalika anarudi nyumbani, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kula. Tumbo hilo ni lipi, Sheikh? Na ndio maana utamkuta mtu huyu ibada ya tarawehe inamshinda. Kwa sababu gani? Tayari ashajaza tumbo tofauti na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wengine wanaochukulia mwezi wa Ramadhan ni mwezi tu wa kula mahanjumati na vyakula mbalimbali. Lakini aina ya tatu ni watu wa aina gani? Wanaochukulia mwezi wa Ramadhani ni adhabu, Sheikh. Ukiingia tu Sheikh ule mwezi wa Ramadhani, mtu asha panic. No breakfast, no lunch. Mtu anapiga mahesabu. Na ndio maana mtu huyu ukimchunguza Sheikh, Ramadhani ikiwa yamalizika, amebaki kichwa tu, mwili huu umekonda. Ukimuuliza vipi, akwambia Sheikh, Ramadhani ya safari hii imekuja kali Sheikh, na joto hili na jua hili Sheikh, kali Sheikh, sio kali, wapenda kula Sheikh. Huu ndio mtihani ambao leo tuko nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha za aina mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Wa farhatun inda liqai rabbih, furaha ya pili ni wakati ule anakutana na Mola wake mlezi. Kwa sababu gani? Ya ukubwa wa malipo ambayo atakwenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1151. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 978. Kaifa farhuna bihadha dhaif, ni vipi itakuwa furaha yetu kwa kupitia mgeni wetu huyu, alladhi, mgeni ambaye kwamba yati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, shafian liman sama wa qama, kumuombea msamaha kwa yule aliyeufunga mwezi wa Ramadhan na yule aliyesimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Wala yatruku man akramahu bil amali salih, Na wala hatomuacha mgeni huyu Ramadhani siku ya Kiyama yule ambaye alimkirimu kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, hata yudkhilahu dara salam, mpaka hakikishe mgeni huyu mtu wake huyu ameingia ndani ya nyumba ya amani ambayo ni pepo ya Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, asiyamu wal Quran, ibada ya kufunga na ibada ya kusoma Quran, yashfa'ani lilabdi yawma alqiyama, vitakwenda kuwa ni waombezi kwa mwanadamu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, ibada ya kufunga itakwenda kusema, ayo Rabb, Mola wangu mlezi, inni mana'tuhu ta'ama washahawati bin nahar, hakika yangu mimi nimemzuia mja wako huyu, mcha Mungu wako huyu, matamanio yake pamoja na chakula chake mchana wa mwezi wa Ramadhan, fashafi'ni fi, niruhusu niwe muombezi kwake yeye. Yaqulu alquran, na Qurani nayo itakwenda kusema, Rabbi, Mola wangu mlezi, mana'tuhu nauma billail, huyu nimemzuia asilale usingizi wa usiku, fashafi'ni fi, niruhusu niwe muombezi kwa mtu kama huyu. Fayashfa'ani, moja kwa moja Mwenyezi Mungu atakwenda kutoa ruhusa, vitu viwili hivi vitakwenda kumwombea yule aliyevitekeleza katika uwepo wake alipokuwa duniani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 6626. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3882. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, naombeni muda mchache ili niweze kuikamilisha khutba yangu insha Allahu ta'ala. Wa idha kunna, na pindi tunapokuwa, nunadhifa buyutana listiqbali dhuyuf, tunazisafisha nyumba zetu kwa ajili ya kuwapokea wageni. Wanuratiba lahumul makan, na tunawaandalia sehemu ya kukaa. Fala budda an nutahhira qulubana wa alsinatana wa asma'ana listiqbali Ramadan, hakuna budi lazima nyoyo zetu tuweze kuzisafisha, ndimi zetu tuweze kuzisafisha, masikio yetu tuweze kuyasafisha kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, yawezekana kuna ndugu yako, kuna rafiki yako, kuna jamaa yako ambaye hamuelewani, hamuzungumzi, hamuongei. Huu ni mwezi ambao unaokuja wa kheri mbalimbali, na kuomba mwezi huu iwe ni sababu ya kupatana na ndugu yako, iwe ni sababu ya kuelewana na ndugu yako. Kwa sababu gani? Haiwezekani ukakosa amani kwenye moyo wako na ukamkosesha amani ndugu yako kwenye moyo wake kwa sababu ya ugomvi wenu mliokuwa nao. Leo kuna watu wamekosana kwa habari mbalimbali, bali imefikia wengine kuambiana, naomba siku nikifa usishike hata jeneza langu. Wewe ni nani? Umemkosea Mungu mangapi? Na umemuomba mara ngapi msamaha? Na Allah jalla fi ula amekusamehe bila kujali, bila kukuangalia wewe ni nani. Leo inakuwaje unamwambia ndugu yako, unamwambia baba yako, unamwambia mama yako, unamwambia jirani yako ya kwamba mimi na wewe hatuwezi kupatana ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Tumia fursa hii kusameheana na ndugu yako, lakini pia itumie fursa hii Yawezekana kuna ndugu yako ulimkopesha wewe, ana deni lako, amekosa amani kwa sababu ya deni unalomdai. Tumia fursa hii kwa utukufu wa Ramadhan na ubora wa mwezi wa Ramadhan, mwambie ndugu yangu, nimekusamehe fi dunya wal akhirah, ili uweze kufunga Ramadhani ukiwa na amani kwenye moyo wako. Huu ndio uumini. Lakini pia ndimi zetu tuweze kuzisafisha. Maneno machafu tuliyokuwa tukiyasema katika miezi tofauti na Ramadhani, tusiyaseme maneno yale, tuyaseme maneno yenye kumridhisha Allah jalla fi ula. Mambo machafu ambayo masikio yetu yalikuwa yakisikiliza kwenye miezi mingine kama miziki na mambo ya usengenyaji na umbea na fitina mbalimbali, watu waziache, wasikilize maneno ya Allah yaliyokuwa mazuri. Tembea kwenye darsa mbalimbali, yasikilizishe masikio yako maneno ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Fa ayamu siyam, kwani zile siku za kufunga, laisat ka ghairiha min alayam, hazifanani na siku nyinginezo ambazo sio za kufunga. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa idha kana yaumu saumi ahadikum, na pindi inapokuwa funga ya siku ya mmoja wenu, fala yarfuth, asiongee maneno machafu, asiongee maneno mabaya, wala yaskhab, na wala asipaukwe ikawa anapiga kelele kwa kuzungumza. Fa in sabahu ahadun, na pindi mtu anapoamua kumtukana, au qatalahu, au akaamua kumpiga vita, falyaqul, na aseme muumini huyo au muislamu huyo, inni mruun saim, hakika yangu mimi ni mtu ambaye niliyefunga. Lakini leo maal asafi shadid, Ramadhani inapokuwa imeingia, kuna baadhi ya watu hawana tofauti jinsi walivyo, kinyume na miezi mingine, wanayafanya yale yale mambo mabaya. Leo angalia watu wanayoyafanya, Sheikh. Kuna wengine hapa tayari washaandaa fedha mbalimbali, washaandaa safari mbalimbali. Lengo ni nini? Eti wanatoka wanakwenda kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi? Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanasafiri, wanatoka Nairobi hii wanakwenda ufuo wa bahari wa Bamburi kule. Lengo ni nini? Anakwenda na kimada chake, anakwenda na msichana wake, au kama wanavyosema girlfriend, na yule msichana naye anasema boyfriend. Wanakwenda kule eti wanakula raha, wanaagana kwa ajili ya kuukaribisha mwezi wa ibada. Wallahi anta shaytanun khalis, wewe ni sheitani wa kisawa sawa. Mwezi wa Ramadhani unapokelewa hivyo, shekhe? Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake alikuwa hawaupokei mwezi wa Ramadhani kwa hali ya aina hii. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, yoyote ambaye atakuwa moyo wake, nafsi yake, rafiki yake anataka kumwingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri, basi amwambie inni mruun saimun, mimi ni mtu ambaye nimefunga, asiingie katika masala hayo. Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904, Muslim kaipokea kwa nambari 1151, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Ikhwata al-iman, nimekamilisha hutuba yangu. Arsala Allahu dhaifan mubarakan bil khairati wal barakat. Mwenyezi Mungu ameamua kumtuma mgeni ambaye ana kheri mbalimbali na baraka mbalimbali. Fa ahsinu istiqbalahu, fanyeni uzuri katika mambo ya kumpokea huyu mgeni. Wa ikramahu, na kumkirimu mgeni anayekuja, bil ijtihadi wa ta'at, kwa mambo ya ibada mbalimbali, kujitahidi kwa mambo ya kheri mbalimbali. Kwa sababu gani? Hata huo muda mchache ambao mimi na wewe tumeubakisha, kama ni siku tatu nne, ndugu yangu katika iman, hakuna ambaye Ana imani thabiti na madhubuti ya kwamba ataingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usishangae leo watu wakatoka hapa, yule khatibu ambaye alikuwa akizungumza kwenye mimbar, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anahifadhiwa na kustiriwa baada salati al-asri. Wala usishangae. Kwa sababu gani? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Uhai wako na kifo chako, kifo kipo karibu zaidi na wewe kuliko maisha yako. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tunajua lazima tutakufa, lakini mambo ya kuishi ni ya nani? Biyadillah, yako kwenye mkono wa Allah. Kwa hiyo hii ni golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Itumie nafasi hii utakayoipata na wala usije ukaipoteza. Kwa sababu gani? Hauna uhakika ya kwamba utakuja kuipata Ramadhani ya mwaka utakaokuja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al muslimin. Aqimis salah.